Unafahamu kwamba kuna baadhi ya mashabiki wengine ama wadau mbalimbali hawafahamu kwamba Harmonize ameachia album?
Baadhi ya mashabiki kama mmetumwa hamjatumwa, sawa bana, waambie wewe vipi bana, wewe vipi bana.
Unafahamu hilo?
Knock knock. Hey baba, hip hop banjo. Yeah.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, channel yako kijanja kabisa in town, bila shaka uko poa kabisa. Mdau wetu mkubwa wa PTV Tanzania, ni wasaa mwingine ambao tukaona mambo yasiyo mengi, tukamtafuta meneja Dingano wa Konde tupige naye story mbili tatu, kwa sababu juzi mwanamuziki Harmonize aliamua kuachia albamu yake ambayo inaitwa Made for Us. Ni albamu ambayo watu wengi wameona na kila mtu ametoa maoni yake. Sasa meneja anakwenda kuzungumza kuhusu album hii ya mwanamuziki Harmonize Konde Boy. Mambo vipi bro meneja?
Eh bana, fresh.
Kama kawaida tumekuja kwako tuzungumze na wewe kuhusu album hii ya mwanamuziki Harmonize.
Yente mwanangu.
Kwanza hongereni sana.
Eh bana, asante. Tunashukuru kwa hilo.
Sawa sawa.
Napenda kwa ushirikiano wako mwandishi. Yes.
Umeona bwana, album imetoka. Meneja, hebu zungumza na Watanzania pale, kwa sababu maneno yamekuwa mengi sana kwamba album imebuma, album haina mwelekeo wowote. Meneja, unalipi la kuzungumza kuhusu wale watu ambao wanasema kwamba album imebuma ya Made for Us ya mwanamuziki Harmonize? Karibu.
Na sidhani kama kuna albamu bora kama ile kwa sasa hivi. Sawa. Lazima tuongee ukweli. Ifike kipindi wa Tanzania tuzungumzie ukweli. Mtoto anafanya kazi. Mwacheni afanye kazi na nyinyi fanyeni kazi zenu. Au sio bana? Msitake kumlinganisha na vitu vingine tofauti. Unajua upumbavu wa watu 40 au 30 wa Tanzania wanapenda kuendeshwa na watu wenye maisha yao. Sijui unanielewa sijui. Yaani mtu anaendeshwa na mtu mwenye maisha. Bora kuendesha kikazi, sawa bana. Asikuendeshe kwenye upumbavu wala kiunafiki wala kimaneno wala kukaa kwenye media unaanza kumchafua mtu alafu mtu unayemwongelea, sawa bana, ni tajiri, ana pesa, anafanya maisha yake, au sio bana? Ana uhakika wa kila kitu. Familia yake inaenda. Wewe unaongea una techno. Unazungumza albamu mbovu una techno. Au sio bana? Chakula hujakula bado, hata hela bando hauna. Kwa hiyo hao watu ni wapo na hatuwezi kuwazuia kwa sababu sisi hao watu ndio tunawatamani na tunawapenda sana, kwa sababu unajua adui yako msogeze karibu, sawa? Ukicheza naye vizuri unatoboa, sawa? Lakini ukicheza naye tofauti huwezi kwenda. Umeelewa sijui? Na ndio maana Harmonize mara nyingi anapenda kucheza na maadui zake, sawa? Ndio maana wengine anawapunguza, wengine kidogo anawafanyaje? Anawabakisha. Hii yote hii kuusogeza mziki mbele, kwa sababu huwezi kufanikiwa kuwa na lundo la watu kibao hapa nje, sawa? Ukifanikiwa lazima uwe na wachache wenye maadili ya Dingano kukuendesha kwenye maisha. Umeelewa sijui? Kwenye maisha huwezi kuwa na timu ukafikiria unaweza ukafanikiwa, iko kitu hakipo. Lazima upunguze watu. Muziki wa Harmonize unafika duniani kote.
Dunia ipi hiyo meneja?
Kote.
Meneja, dunia ipi?
Na ndio maana
Dunia ipi ambayo ngoma za Harmonize zinafika?
angalia kwenye Twitter kibao ambao watu wanaishi Marekani, anakuambia albamu ya Harmonize tunaisikiliza, nyimbo za Harmonize tunazisikiliza sana Marekani kuliko nyimbo za aina zozote.
Kwa hiyo
Unataka sasa muziki ufike wapi?
ngoma za Harmonize zinasikilizwa Twitter.
Nigeria vile vile unasikilizwa.
Ngoja, ngoma za Harmonize zinasikilizwa Twitter.
Sawa bana. Ghana vile vile muziki unasikilizwa, Afrika Mashariki na Magharibi na Kati muziki wa Harmonize unasikilizwa. Nigeria ndio usiongee. Hamna katika ngoma 10 Nigeria Harmonize ya kwake moja au mbili lazima zipigwe. Au unaogopa?
Angekuwa msanii mzuri angeachia album kienyeji. Msanii mzuri anaachiaje album kienyeji?
Wewe unataka albamu tukaachie Mlimani City kama tulivyoachia mara ya kwanza ile East Africa, si ndio?
Lazima angetangaza kwamba jamani, mashabiki na wadau mbalimbali, naachia album.
Na ndio maana yeye amekuambiaje?
Wewe unaachia album bila matangazo, bila promotion.
Ukubwa wa brandi, ukubwa wa Harmonize, hayo mambo tushaacha.
Ana ukubwa gani Harmonize?
Na ndio maana tunatoa albamu ya tatu. Sawa? Miaka mitatu albamu hizi, msanii gani kafanya Afrika Mashariki?
Unaachia album kama naenda gengeni kusukuma nyanya.
Na kuuliza wewe, miaka mitatu albamu tatu. Albamu ya kwanza vichwa 500 Mlimani City, na tukafanya balaa na kila mtu akafahamu na mkaenjoy.
Hizo album
Sawa bana. Albamu ya pili imetoka vile vile, au sio bana?
sawa.
Sasa hivi tumeshakuwa watu wakubwa. Hatuwezi kutoa albamu kwa mapromo eti kama unapiga piga piga Voda sijui Tigo nini. No, sawa bana. Ndio maana yeye kaongea kwamba mimi nimeshaingia studio, nimemaliza kazi. Sawa bana. Mambo mengine na waachieni nyinyi. Sawa bana. Muda wa kwenda kupiga promotion zile za lambalamba, promotion sijui za beti, huo muda sisi hatuna. Sawa bana. Albamu ya tatu tumeingia studio. Tumekuambia hivi, albamu ya tatu tumeingia studio, tumetoa mawe. Biashara imeisha. Sawa bana. Na ndio maana sisi hatupangiwi. Hatuwezi leo hii eti kwa sababu tumetoa albamu eti mtu anatoa EP yake eti yuko pale beach sijui Coco Beach sijui wapi sijui, eti na sisi tukachukua Mlimani City. Why? Sisi hatuwezi kushindana na mtu. Sisi tunafanya kile kitu leo inapenda.
Lazima
Tunafanya muda unavyoenda. Sawa? Kwa hiyo albamu imetoka kwa muda na albamu imepokelewa na albamu watu wanaenjoy.
Sawa?
Sasa
Albamu watu wanaenjoy na albamu watu wanaisikiliza kwa sana. Wewe usiyesikiliza na wewe usiongea, naamini uko chumbani kwako unakula utasikiliza. Nafahamu hilo swala.
unafahamu kwamba kuna baadhi ya mashabiki wengine ama wadau mbalimbali hawafahamu kwamba Harmonize ameachia album?
Baadhi ya mashabiki kama nani?
Unafahamu hilo? Kuna watu hawajui kabisa.
Labda kama kuna makabila ambayo hawezi kujua Kiswahili, kwa sababu kuna makabila Tanzania kwa kibao tu. Sawa bana. Ukienda huko Kigoma ndani huko kuna makabila hajui Kiswahili jomba. Umeelewa sijui?
Kwa hiyo Kigoma hawafahamu kabisa kwamba Harmonize ameachia album.
Ndio maana nimekuambia hivi, kuna baadhi ya makabila hayajui Kiswahili, sio Harmonize ameachia albamu. Yaani hayajui tu Kiswahili. Sawa? Na hawajui kabisa kama Tanzania rais ni nani. Sawa bana. Ukiniambia huyo, sawa bana, maana yake haelewi kitu chochote. Sawa bana, ni kama mtoto ambaye ni bubu. Huyo bubu mwenyewe anasikiza muziki wa Harmonize, unaweza kuniambia je, eti albamu kuna watu hawajasikiliza. Wamesikiliza hadi upande wa pili.
Ati?
Sasa wewe mfuatilie Baba Levo anakuambiaje?
Kwa upande wa pili wameona album.
Anakuambia tuache unafiki, huyu mtoto huyu kuimba anajua. Sasa kwa sababu gani anaongea hivyo? Tuache unafiki, mtoto kuimba anajua. Baba Levo anachompenda sometimes anaongeaga ukweli bana. Au sio bana? Ana roho mbaya lakini kuna muda kidogo anaachia. Umeelewa sijui? Anakuambia albamu mzuri, ina nyimbo mzuri, kwa sababu leo hii unapotaka kuniambia albamu mbovu wakati kuna nyimbo hapa, au sio bana, zimepita hapa katikati hit kali, sawa bana, kama nitaubeba, au sio bana, imevunja rekodi. Subiri kwanza. Au sio bana, ameloa, imevunja rekodi. Deka, au sio bana, kuna ile ngoma nyingine sijui ambayo tumemshikisha yule mtoto wa kike, au sio bana, ngoma zote zimepita.
Mnamshirikisha mtoto mdogo kama Abby Chams. Abby Chams ana ukubwa gani ukaa kwenye album ya Harmonize?
Kwani Harmonize alipokuwa Nigeria akatangaza kwamba sitaki kufanya mziki na star yoyote kuanzia Nigeria hadi Tanzania. Akina Nandi, akina nani, akina nani nimeshafanya nao kazi tayari. Sawa, namtaka msanii wa chini nifanye naye kazi. Sasa alimtafuta Angela Kimala, Angela star. Angela alikuwa msanii mzuri, alikuwa msanii star, lakini sikamchukua, kamweka studio. Sikapita ile ngoma. Kwa hiyo sisi waga mara nyingi tunatoa chini, tunapeleka juu. Unajua ukifanya kazi na mastaa na mastaa na mastaa na mastaa, wakati kuna vizazi vingine vinahitaji nafasi. You know what I'm saying? Na ndio maana tukamchukua Angela. Angela alikuwa anamjua. Harmonize alikuwa Nigeria akatweet kwamba kuna ngoma yangu nataka niitoe, lakini namhitaji mwanamuziki ambaye yuko down, yani yuko chini.
Sasa
Nataka nitafutiwe mwanamuziki ambaye yuko chini.
meneja sikiliza, meneja sikiliza kwanza. Unapokuwa unafanya kazi na wasanii wachanga, yani wasanii wadogo, unategemea sasa albamu yako itafika wapi?
Kwani
Wasanii wachanga wana msaada gani kwenye albamu?
Alikiba, unakumbuka mara ya mwisho kwenye albamu yake alipiga collab na wasanii wangapi? Alipiga na wasanii gani wachanga wa Nigeria?
Sasa
Mlivyo mmoja alisemaje? Alikwambia hivi, sawa bana, yeye anaangalia mziki mzuri. Sawa? Aangalii pesa zako, sawa? Aangalii ukubwa wako, sawa? Yeye anaangalia mziki mzuri, akiamini kwamba yeye ngoma anayotaka kuimba ikienda sawa na huyu mtu, I don't care, ngoma inapita. Sawa? Sasa wewe ukitaka mchukue nani amweke pale? Wakati nani tushafanya kazi? Au ukitaka tumchukue nani? Ruby. Tumeshaona kabisa yule mwanamke ana fit na kweli amefit, ngoma imepita.
Abby Chams.
Imeisha. Yes. Si amefit vizuri? Au ngoma imetembea. Tena ngoma kama mbele jamangu. Kila mtu anaipenda.
Unatangaza album, unaweka ndani mabantu, watafikisha wapi albamu hiyo?
Bantu sio muziki. Au wewe ukitaka wale wapelekwe na nani juu?
Album kubwa ina ngoma 14, kuna mabantu ndani na akina Abby Chams.
Okay, Burna Boy alivyopiga ngoma na Harmonize. Ukubwa wa Burna Boy ulikuwa mkubwa kiasi gani na Harmonize? Lakini alijua kwamba Harmonize ni msanii mzuri na kitu anachokipenda yeye katika wasanii Harmonize anacho, kapiga naye collab, full stop. Ukitaka afanyaje sasa?
Tulitegemea kwamba Harmonize atavuka mipaka aende Nigeria, Ghana, South Africa.
Na ndo maana aliposti. Sawa. Ndo maana aliposti mapema kwamba albamu yake hakutokuwa na msanii yoyote ambaye wa Afrika Magharibi. Sawa. Unajua mtu aliongea mapema kwamba amewashirikisha watu wa ndani kwa hii albamu.
Alikosa pesa kuwaweka wale, alikuwa anajihami kwamba anaweka wasanii wadogo ndani kwenye albamu yake kwa sababu alikuwa anajihami kwamba pesa hana, ila mashabiki na watu wengine walifahamu mapema swala hili kwamba Harmonize hana pesa, ndio maana ameshindwa kuweka wasanii wakubwa kwenye albamu yake ya Made for Us.
Kwa hiyo wewe unanioji kwamba Harmonize ana pesa, si ndio? Hapa tunahoja albamu, tunahoja Harmonize ana pesa.
Hana pesa, wasanii wakubwa hawajaonekana kwenye albamu.
Kwa hiyo unataka kila albamu au kila kitu anachokifanya tuwafaidisha watu, si ndio?
Tulitegemea kwamba wasanii wakubwa wataonekana humu ndani.
Nakuuliza wewe, unataka kila albamu tuwafaidishe watu kwa nafasi zao?
Albamu ina viewers laki laki.
Hamna albamu ina laki laki.
Kuna ngoma gani ambayo ina viewers 600,000 700,000 kwenye albamu hii ya Made for Us ya Harmonize?
Ingia kwenye media, tusiojiane hapa mimi ndio tunavyojiana. Wewe una simu, ingia, angalia. Au sio bana?
Mimi nimeona meneja unakwepa maswali yangu.
Mimi sidhani kama umeona. Sidhani, nimekwambia hivi, sidhani kama umeona. Sawa. Ninachokijua mimi, chukua hii na watu wanaonisikiliza. Sawa bana? Hamna albamu bora kama ya Harmonize. Mkatae, mkubali. Sawa bana? Kama mmetumwa, Hamjatumwa, sawa bana, waambie kwamba albamu mzuri Harmonize na lazima wataisikiliza na lazima albamu lazima isogee. Ina wiki tu sasa hivi.
Nani katumwa sasa?
Subiri basi. Albamu unajua ina wiki tu. Kama ina siku 6 hivi au ina siku 5 mpaka sasa hivi. Sawa? Watu wanakuambia albamu imebuma. Hivi kweli uko timamu? Harmonize afanya kitu kibuma. Harmonize. Sawa? Wao ndo watabuma. Sawa, wasipende kukopi vitu vya kijinga, waingie ndani wapige mziki. Umeelewa bana? Habari za kukopi sisi hatutaki. Unajua bora. Sawa bana? Yaani ni bora ufanye kitu wewe kama wewe. Uwe na performance wako. Sawa? Usitaki kutamani vitu vya kukopa. Huu mwaka mzima huu, sawa bana, kina Mwambiza wanakopa vitu vya kijabu. Wanapenda kukopi nyimbo.
Tumezungumza vitu vingi sana kuhusu album ya Harmonize ya Made for Us.
Yeah.
Neno moja Ali?
Album bora. Album bora Afrika Magharibi na Kati, album bora Afrika Mashariki, album bora Tanzania, album bora duniani. Bana mwenyewe kaikubali.
Neno la mwisho kwa mashabiki.
Na wasanii kibao Nigeria wanaikubali.
Neno la mwisho.
Uganda, Kenya, Rwanda, kote kwa albamu inatembea.
Sawa sawa.
Wewe vipi bana?
Neno la mwisho kwa mashabiki na wadau mbalimbali wa mwanamuziki Harmonize.
Nini?
Neno la mwisho kwa mashabiki na wadau mbalimbali wa mwanamuziki Harmonize.
Wasikilize mziki mzuri. Sawa bana. Wasikilize mziki usiokuwa na matusi. Sawa. Wasikilize mziki ambao una maadili. Umeelewa sijui? Waachane na maneno, sawa bana, na waachane na waandishi uchwala. Haji Manara anakuambia nzala. Au sawa bana, yani waandishi nzala. Umeelewa sijui? Wanapewa vimia mia, wanapenda kuharibia haribia watu situation zao. Umeelewa sijui? Mashabiki wa Harmonize, sikilizeni albamu, sikilizeni mawe. Au sawa bana, acheni lopolopo zifanya kazi. Sawa bana, sisi watu wa Dingano tunafanya kazi, tunahakikisha kila kitu kinapenya. Shout out. Iko hivyo.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Knock knock. Hey baba, hip hop banjo. Yeah.